Miili miwili zaidi imeopolewa kutoka mto Yala, kaunti ya Siaya, huku familia za watu walioopolewa zikilazimika kusubiri kwa muda wa majuma mawili zaidi kabla ya kukabidhiwa maiti za jamaa zao. Hii ni baada ya serikali kusema kuwa ni lazima miili yote ifanyiwe vipimo vya msimbojeni kabla ya kukabidhiwa familia. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Ni katika makavazi ya hospitali ya Yala ambapo familia zilizowatambua wapendwa wao waliopatikana ndani ya mto Yala zilifika tayari kuchukua miili yao. Hata hivyo, walipatwa na butwaa baada ya kuelezwa kuwa watasubiri kwa muda usiojulikana kabla ya kuchukua miili ya wapendwa wao. Jamaa hao waliofanya mkutano na maafisa wa jinai waliofika Yala walielezwa kuwa ni lazima miili hiyo ifanyiwe uchunguzi zaidi.
Tulikuwa na hopes that tutachukua mwili, but venye tulifika hapa mambo yakabadilika. Tulipata timu inatoka DCI headquarter, walitueleza wanataka DNA test.
Kulingana na familia hizi, walikuwa wameelezwa kuwa shughuli hiyo ingefanyika siku ya Jumatatu na ikaahirishwa hadi leo, lakini hadi sasa bado shughuli hiyo haijaanza.
Hatujui sasa ni itaisha kesho, DNA itafanywa kesho, postmortem itafanywa kesho ama itafanywa lini? Na unajua nyumbani watu tulikuwa tumepanga mazishi on Friday. Sasa watu nyumbani wanangojea report. Kuna watoto hawaendi shule sababu wanangojea mazishi ya baba yao.
Washauri nasaha wamekita kambi hapa kutoa wosia kwa hizi familia ambazo zinasema kuwa kucheleweshwa kwa shughuli nzima kunatia msumari moto kwenye kidonda.
Wafanya haraka, kama hawawezi fanya haraka watupee mwili, tuende huko, tupeleke huko nyumbani, tufanye postmortem huko, we bury the body.
We can say as human rights activists is we want to know the cause of death.
Maafisa wa upelelezi wa jinai wanaochunguza visa vya mauaji wametoa miili minne iliyokuwa imeopolea na kukosa nafasi kwenye makafani. Waziri wa usalama Fred Matiang'i hapo jana aliwahimiza Wakenya kuwa na subira huku uchunguzi ukifanywa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.